Zile runs wakimbie nyuma wakifika kwa
Kwa jina naitwa Oscar Mpari, shabiki wa Simba Sports.
Bwana, leo matamanio ya mashabiki wengi ilikuwa ni Simba kupata ushindi.
spidi sahihi kulingana uzito wa pasi. Sasa kwa Simba nafikiri swali langu la msingi sasa, mantiki inakuja kwenye eneo moja.
Na ni kweli kashapata ushindi wa mabao 2-0. Vipi mchezo umeweza kuutazamaje?
Cha kwanza tumeonyeshwa jinsi gani mechi zinazokuwa zinahitaji pointi zinachezwaje.
Long balls sasa utapiga crosses, watafute wakina Bahari, striker wa zamani wa Renaissance Sportive Berkane, lakini tayari ulikuwa na faida ya walinzi saba ambao miongoni mwao watatu wote ni walinzi ambao wana urefu unaotakiwa katika eneo la ulinzi.
Benchika leo kaja na mfumo ambao asilimia kubwa Watanzania tulikuwa hatufahamu. Kwa mfano hasa kipindi cha pili baada ya kupata magoli mawili, sisi tumezoea kwamba yani kipindi cha pili unaongoza goli mbili, tunataka tu tuende mbele, lakini tumeona kabisa kaja kabadilisha mfumo.
More than 6 feet. Ukimwangalia
Kipindi cha pili tumeingia na mabeki kama 8 hivi tunao timu nzima.
Shefon Malone anaweza asiwe na urefu vile ambao tunauona wa Inonga.
Sawa. Labda mmoja kati ya vitu ambavyo kweli ulikuwa mashabiki wa Simba wanasubiria ni ushindi.
Ukimwangalia Kennedy Juma, kwa urefu wao lazima kwenye battle la hewani, kwa maana aerial duels, utawakuta wakifanya battle katika kiwango kizuri.
Lakini kwa mazingira ambayo ukiangalia mashabiki wengi ni kama bado walikuwa hawana imani sana kwamba Simba ataweza kupata ushindi wa leo.
Lakini una walinzi wa pembeni ambao katika mbavu zote mbili
Labda kitu gani ambacho kimewasurprise sana mashabiki?
Kwa mfano leo unajua kila mechi inavyozidi kwenda Simba zinaimarika.
ulikuwa una backups zote, yani Shomari ana backup yake Mwiki, pamoja na Shabalala alikuwa na backup yake kwa maana ya Israel Mwenda.
Ukiangalia kabla ya Benchika tulivyokuwa tunacheza na sasa hivi ni tofauti. Tumecheza mechi mbili kama sikosei, hapa ya tatu.
Kwa hiyo ile disturbance, kwa sababu wakati mwingine sio kila mpira utakwenda kuugombania wewe kama mlinzi utawini, sio kila mpira utakwenda kufanya tackling utawini, ama wa hewani utawini wewe kwa pia disturbance ni miongoni
Umeona kabisa tumeruhusu goli moja, hata kwenye sehemu ya ulinzi na kwenyewe kumekuwa bora, washambuliaji wanafunga. Kwa hiyo Benchika kaja na staili yake na hii staili ni ya Kiarabu unataka ujue. Kwa hiyo ili uelewe lazima uwe kidogo una rangi kama yangu.
Okay, sawa.
mwa factors ambazo zinakuamua katika kujilinda hasa kwenye mipira hii ya hewani.
Nafasi ya pili alama 5. Vipi tunatoboa robo finali?
Kwa hiyo unaweza ukapambania mpira unaosubiri kwa kichwa, lakini disturbance ya mwili ikamtoa mtu kwenye shape sahihi ya kuweka mpira kwenye cross na kutafuta target.
Mimi naona ipo wazi kwa sababu kwa mfano tulikuwa na pointi 2, leo tumeshinda na pointi zetu 5, tumebakisha mechi 2 ambapo kuna mmoja anakuja machinjioni, atachinjwa tu kama alivyochinjwa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mambo muhimu, lakini kitu kati ya kitu ambacho huenda Wydad wangeweza kupata credit ni namna ambavyo waliifungua timu.
Unajua uzuri sisi tunao shemu Arabu. Na kama unavyojua Arabu design ya kuchinja lazima uchinjiwe kwa huku ili wakati kisu kinaingia usikie maumivu. Kwa hiyo hata atakayekuja atachinjwa kama mwenzie hivyo hivyo.
Hii tumeona ni shots ambazo amezifanya goalkeeper Ayubu Lakred.
Lakini kuna wawili pale, Jwaneng pamoja na Wydad na mwenyewe bado hawajapoteana.
Umeona kuna wakati alikuwa anazungumza wakati mechi imeisha na
Tuione nafasi ya robo finali.
Ukimwona mtu hajapoteana unajua hajapata mtu wa kumpoteza.
El Bahri walicheza pamoja Botola kwa sababu ya kuwa FAR Rabat
Sisi tutawapoteza wote.
Okay, una game moja nyumbani na game nyingine ya ugenini.
kuwa RS Berkane kabla Bahri kutoka Berkane kwenda Wydad Athletic Club
Hebu tuzungumzie game mbili zilizobaki.
Game mbili za nyumbani, ya kwanza tayari tumeshaokota pointi 3, inaokuja kuna mtu anakuja Jwaneng Galaxy Makilikili, aishatutoa msimu kama miaka 6 sikosei au 5 hapa hapa Dar es Salaam.
Casablanca. Sasa unaweza ukaona moja kati ya vitu ambavyo binafsi vilinishtua, kuna moment ilitokea pasi moja ilipigwa ikavunja ukuta wa Simba, nafikiri alikuwa anapati Shefondo peke yake.
Kwa hiyo tutakuja kumuonyesha kwamba ile ilikuwa bahati mbaya, kuteleza sio kuanguka.
Sasa wakati mwingine huwa kuna mtego unatengeneza hata mkiwa wengi mnatamani swali zote kuja kucheza, nafikiri mwalimu Benchika alipigilia msumari kweli kweli kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, na nilizungumza hapa first half kwamba mabao mawili yana thamani kubwa sana.
Kwa hiyo sisi tutamtoa sisi hapa hapa tena, tutamaliza pointi zetu 8, tutaenda kule jamaa tutaongea naye kwa sababu mechi nao kuja na ASEC tutaongea tu kwamba bwana tuna watu 5 toka kwenu nataka tuwasajili na nyinyi hamna pesa kama sisi. Kwa hiyo vyovyote tutuongee kibiashara au malize mshindi wa pili si wa kwanza.
Kwanza performance ya kipindi cha kwanza ni wonderful.
Wydad kuwa na possession ya kiwango cha juu cha namna hii, lakini moja ya vitu ambavyo vimeongezeka kwa Simba ni shots on goal.
Haijatokea kwenye michezo hivi ya hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona kitu ambacho amekuja kukifanya Benchika ni kitu tofauti sana.
Walikwenda half time wakiwa na shots tatu tu ambazo zililenga mabamba, magoli, lakini second half moja kati ya shots ambazo naweza kusema zilikuwa ni intensive kweli kweli, ile ya Kibu Denis ambayo goalkeeper Yusuf
Kwanza kuongeza morali ya wachezaji, pia wachezaji fitness, wachezaji kidogo imeimarika. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao kidogo walikuwa wanaonesha kiwango kibovu sana kwenye mechi za zilizopita, lakini kwenye mchezo wa hii leo ni kama wako kitofauti zaidi.
Martin aliweza akasafiri akaokoa, lakini yellow cards hizo kwa Simba walikwenda half time wakiwa hawana kadi yoyote ya njano au
Labda kuna kitu chochote ambacho kimebadilika kwao?
Najua utakuwa unamzungumzia Essomba Onana.
nyekundu, lakini hiyo inamaanisha ni namna ambavyo walijaribu kusafa kwenye mchezo kwa nyakati ambazo unalazimishwa ufanye makosa, lakini kuna vitu vinaitwa technical fouls, yani unafanya madhambi ya kiufundi kwa maana PS, unafanya madhambi ambayo ni vigumu sana kuikosti timu yako, lakini itatolewa adhabu, lakini inakuwa ni faul
Ronaldo wa Simba. Yule shida kubwa ilikuwa ni kupatiwa nafasi kwenye kikosi. Na mtu unapokosa nafasi kwa mara nyingi, maana yake confidence yako inashuka. Siku unapokuja kupata nafasi unacheza chini ya kiwango. Sasa unahitajika mwalimu ambaye atakupa nafasi mara kwa mara ili kufanya performance yako irudi. Kwa hiyo unajua Simba tumefunga ndoa na robo finali.
Alama.
Kwa hiyo wasishangae kwamba tunafuzu tena. Yaani hii ndoa ni ya Kichaga, haiwezi kuvunjika. Kwa hiyo waliokuwa wanafikiria kwamba Simba inaishia makundi, wasahau. Yaani kuna wale ambao wa makundi wale wa siku zote wataendelea kubaki makundi.
Kina nani hao?
Wale ambao wamefuzu kwa bahati mbaya kuingia makundi wataendelea kubaki humo, lakini sisi tumefunga ndoa na hii michuano.
Kupitia makini. Lakini kwa swali lako la msingi, pamoja na kuwa Wydad wanategemea zaidi mipira ya
Alama 5, nafasi ya pili. Vipi?
Nafasi ya pili alama 5, tunasubiria au Galaxy tunakuja kumalizana nao hapa.
cross hasa kama strategy yao. Unajua Wydad wanapenda sana kama watakukamata ukiwa umefunga sana uwanja, wao wanatafutana zile channel za ndani, kwa maana zile half spaces ama nini.
Umeona? Alama ngapi hizo zinakuwa kaka? Unajua utakuwa mzuri wa mahesabu.
Ndio maana wakati tunaelekea mwishoni mwa mchezo kuna pasi moja ilipigwa ambayo ilikuwa inaenda kwenye byline, ndio aina ya passes za kuifungua timu pinzani ambayo ina block
Tumesogea pale kwenye alama 8. Haya, tunasubiri ambaye anakuja atafika. Kwa hiyo ni mahesabu ya kawaida kabisa ambayo tulikuwa tunafikiria kwamba ni nadharia, lakini yanakuwa kweli sasa.
Okay, basi tukushukuru sana.
katika namna hiyo, na walisema.
Asante, nashukuru sana.
Mchezo wa leo tumeshinda vizuri, ndio timu imerudi katika performance ile ile. Tunampongeza kocha wetu Benchika. Bado kidogo tukiendelea timu itarudi kwenye ubora wake.
Kuhusiana na baadhi ya wachezaji wale ambao walionekana kwamba hawafanyi vizuri, lakini kwenye mchezo wa leo wameweza kuwa surprise. Kama kwa mfano Onana, unamzungumziaje?
Tatizo lilikuwa ni fitness na pressure. Mashabiki tulikuwa tunapiga pressure, wachezaji kwa fitness hawana, ndio maana wakapata.
Kwa nafasi ya pili alama 5. Vipi? Unategemea robo finali?
Robo finali ni uhakika. Yaani ni uhakika 100%. Tunasubiria tu pointi 3 za Jwaneng Galaxy nyumbani, tunawapiga nyingi, shughuli inaisha.